Aise, najuta, najuta. Haiwezekani. Haiwezekani. Hapana. Hapana. Haiwezi kuwa hivyo. Rafiki yangu. Hiyo imetokea vipi? Ai. Mjini matatizo. Nilipotoka matatizo, nakimbilia wapi sasa mimi? Alafu inauma, inauma sana, inauma. Maneno niliyokuwa naambiwa kumbe ni ya kweli. Hata kama amefariki, machungu bado yapo, nafsi inaniuma. Dada Jini, unaweza ukanieleza aliyehusika labda na mauaji yake ni nani? Kwa sababu sielewi, yani sielewi mpaka sasa hivi sielewi hapa. Unaweza ukanieleza nani huyo, nani aliyehusika na mauaji yake? Yaani nashindwa kuelewa. Dada Jini, nafahamu wewe una uwezo, umeweza kunibadilishia. Nimeonekana nimevaa vitu ambavyo sijawahi kuvaa toka nimezaliwa. Niambie ni nani aliyehusika? Nasingiziwa mimi, nasingiziwa mimi mtoto wa watu, sina chochote, sina hatia. Ni nani?
Na bado.
Ai. Ah, Jini naye kaondoka. Utapata wapi majibu sasa? Ah!
Sikupenda, sikupanga kuwa mimi hivi leo. Sikupenda, sikupanga kuwa mimi hivi leo. Unanipa maswali kila siku, hadi mimi unanipa mitego, maumivu hadi mimi unafanya dharani, haujifichi, unanikomoa, unanikomoa. Ni kweli sifai, basi hatajali upendo wangu, ukanilaghai, ukatoka na rafiki yangu wa dhati, wa dhati, sababu sina kitu, naishi kwenu mimi, umenishusha thamani, utata shilingi mwezi sina, yote ya zamani ya zamani umeyasahau.
Unajua kunyoosha wewe? Hatari yule mwanamke. Yaani hapo ishaandika mia. Yaani wewe lazima kakako amuoe.
Chumba cha kishetani
Atakubali tu, mimi ndo shangazi yake. Wewe niachie mimi hiyo kazi.
niko kwenye chumba cha kishetani, nimezama kwenye chumba cha kishetani,
Odi. Naona mtu na mtoto wake mnabadilishana mawazo. Sio shangazi.
ndani ya chumba cha kishetani.
Yaani nakusalimia hapa. Asante. Anti. Shangazi,
Abe.
nimekuita hapa. Nimekuja na mgeni wangu hapa. Kwa hiyo sijataka tuongelee karibu yao kwa sababu mambo mengine ni maongezi ya kifamilia.
Sawa.
Nadhani unakumbuka kuna kipindi uliwahi kuniambia kwamba nitafute mchumba na mimi kama mwanaume siwezi kukaa peke yangu.
Sawa.
Hivyo basi huyo binti unayemuona niliyekuja naye pale, mimi nimempenda na nimemchunguza kwa umakini, naamini ndo atakuwa mwana wako.
Wewe Neema, vipi ulikuwa unataka nawe hapa?
Kama unavyoniona.
Kama navyokuona.
Ndio.
Kwani umekuja na nani?
Baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba? Ndio.
Kwani mbona fahamiana kabla?
Mbona maswali mengi? Shida nini?
Kwa nataka nisikuulize.
Ndiyo, unaniuliza wewe kama nani?
Ah, basi kwa tuongea baadaye.
Devi mwanangu, kama nilivyokuambia, binti nimeshakutafutia na binti mwenyewe yupo humu humu ndani. Kwa hiyo usitaki maelezo ya kuniambia kwamba hivi umekuja na binti mwingine bila kunipa taarifa mimi. Yaani ujue kwamba binti yumo humu ndani na utake usitake utamuoa huyo binti ndiye mtafuta mimi. Nishamsoma tabia yake. Ni nzuri, hana shida yoyote. Sasa hizo drama drama zako unazoniletea za kwamba hivi sijui huyo binti ndiye kuja naye ndio mimi nataka umuoe. Unataka umuoe, hilo sikuelewi kabisa.
Shangazi, shangazi, hayo mambo ya kuwatafutia watoto wanawake yashapitwa na wakati.
Yawe yamepitwa na wakati, yawe hayajapitwa na wakati, ndio nishasema mimi kama shangazi yako, binti yumo humu ndani na utamuoa.
Kwa shangazi, unaniingilia kwenye maamuzi yangu mimi. Yaani unaniingilia mpaka na kwenye kuoa. Umeniambia nioe, nimekuletea mwanamke. Tena unaniingilia kwamba umeniletea mwanamke. Kwa huyo ambaye nimemleta mimi hatoshi mpaka umeniletea.
Nimeamua kukutafutia kwa sababu yule mwingine nilikuwa simuelewi.
Sitaki, sitaki.
Ndio utake usitake utamuoa.
Nimekataa huyo niliyemleta ndo anayenifaa mimi.
Ya
Nadhani inatosha.
wewe ususe usisuse, ila jibu ni kwamba utamuoa huyo binti aliyomo humu ndani, utamuoa.
Ndani ya chumba cha kishetani.
Wa madogo wanibata, yaani hapa tushapiga mchongo wa pesa.
Poa.
Kwa hiyo lazima tuutumie. Sawa? Hizi pesa tuzitumie. Umeelewa? Ni mwendo wa kule.
Kulewa.
Uona demo hapo.
Mimi demo wapi na wapi sasa? Ni mwendo wa kuenjoy tu. Nakula bata.
Uhakika tulia sasa hivi hela zitumie.
Kabisa.
Si unaelewa? Tumia hela sasa. Mwendo wa kuvimba tu mdogo wetu.
Paka majogoo.
Anasema nani?
Eliki.
Eliki nani?
Eliki master.
Master.
Anasema nani?
Eliki.
Ah, unyama sana huwa madogo hebu tunyweni. Ama nini?
Yani majogoo.
Mpaka majogoo yani kututoa hapa mpaka defender, yani kututoa hapa mwezi.
Hapa tuchoke.
Mpaka tomorrow.
Kabisa.
Yaani mpaka pesa ziishe.
Ongeza agiza bia.
Babu simu inaita hapo.
Mchongo wa pesa huo. Unaona mchongo? Tulieni madogo humu.
Ah.
Mchongo huu dogo.
Babu hizi ndo nazozitaka mimi hizi.
Tulieni sasa.
Unatulia tu kidogo pesa zinaendelea kuisha mchongo tena unatiki.
Kesho fanya uhakika mchongo unaingia.
Baba jili kitiki hapa. Ah, kumfinya mtu mimi kwangu ni swala la muda tu.
Yaani ni hivi. Ni mwendo wa pesa dogo. Sikae kinyonge dogo.
Nikaeje kinyonge. Mwenyewe noma, subiri aje lete deal sasa tucheki hapa nini.
Subiri.
Ish.
Oa chao. Ish.
Yaani babu umepokea simu. Babu sikuelewi, yaani simu imeita, umeenda na flash na rudi kinyonge.
Wasikia dogo. Sawa. Hii simu kabisa sawa. Sio ya mchongo, yaani ni simu ya msiba, afu ya majonzi kinoma. So unaelewa? Yule bosi wetu wa kijijini wakakata kamba.
Bosi wetu.
Afu hatuelewi sasa alikuwa anaumwa au la. Umeelewa?
Babu sikuelewi.
Wewe dogo uelewi nini?
Bosi unayemwongea ni yule wa kijijini tu mnani.
Uhakika.
Bosi wetu, bosi wetu, bosi wetu.
Babu simsomi.
Amekata kamba bosi wetu.
Wakakata kamba. Kwa hiyo hapa bata inaishia hapa.
Babu bia zote zimeruka, yani bia zote.
Umeelewa?
Sema uhakika basi.
Walishavurugwa sasa hivi, yani steam za bangi wote zimekata.
Oa
Umeelewa? Oh, ile asubuhi tu inatakiwa twende uhakika, yani kijijini asubuhi
kijijini.
Oh, babu mbona sielewi unasemaje?
na mapema. Wasikia dogo wewe, acha kurusha. Oh, hii ni sheria omboi. Oh, wasikia? Acha kurusha kabisa.
Oh, babu mimi ni wa town, alafu eti nitoke hapa niende kijijini babu. Inaingia hiyo kweli babu? Oh, babu kijijini mimi siendi.
Wasikia? Afu dogo unakuwa saa nyingine unaleta zaishi na ambazo zikai omboi.
Oh, babu kijijini sipandi.
Sawa? Wa kijijini utaenda uendi.
Oh, babu kijijini mimi siendi babu.
Wasikia? Wewe dogo nisha kuona siku nyingi unarusha dogo letu.
Yaani babu mimi wa town.
Oh, utaenda kijijini au uendi?
Oh, babu kijijini mimi siendi babu, mimi wa town.
Oa. Sikia dogo, utaenda kijijini au uendi?
Oh, babu tena.
Oa, utaenda kijijini au uendi? Oa. Unaanza kurusha nini dogo? Wadogo madili yapo, tutapiga madili yatakuwepo. Wadogo acha kuzingua, utaenda kijijini au uendi?
Oh, babu mimi nitaendaje kijijini?
Oa. Sikia dogo, utaenda kijijini au uendi?
Baba basi poa babu, naenda kijijini babu.
Oa kaka.
Kuzingua kabisa, acha kurusha dogo.
Afu dogo nimeshamuona siku nyingi.
Oa dogo, lini jambo la wote sisi masela. Au ushapata kuruu kule dogo? Umeshapata kuruu nyingine, unataka tukatae?
Wadogo tena kijijini au uendi?
Wa kijijini babu, si nimeshakubali naenda babu.
Ehe, kwa hiyo kesho asubuhi
Kijijini.
uhakika kijijini asubuhi na mapema. Wabeba begi nguo zako kaandae.
Sema
Oa umboi, kaandae na wewe nguo.
Sema kabisa.
Oa wewe.
Dogo.
Yaani hapa sasa hivi bata tizi. Oa kila mtu anajikataa. Umeelewa?
Choreni.
Kila mtu anapita hivi. Oa dogo asubuhi mapema. Yaani wewe dogo nakutimbia mageto kwako dogo.
Tembea dogo.
Zingua uone. Oa.
Navimba nini sasa?
Tunakataa. Oa. Oa.
Oh.
Ni mwendo wa kuteleza hapa, acha kutuletea kumbwela hapa dogo.
Babu sinaenda babu.
Wasikie wewe dogo, emkaza. Oa dogo twendeni.
Oh, chakula si.
Babu naacha bia babu, unaelewa?
Bia za nini?
Bia nini dogo?
Oa dogo sharuka
Chumba cha kishetani iko kwenye chumba cha kishetani, nimezama kwenye chumba cha kishetani, ndani ya chumba cha kishetani,
Yaani
Mwangalia.
nilikuwa naangalia pembeni.
Ni hatari.
Vitu vingine vimefikiria. Hapa.
Hakuna sababu ya kuwa nafuatilia maneno ya watu, maana sina budi kulewa. Ah, Ngosha, Ngosha, upo? Niambie. Bia ndio kila kitu kwangu.
Kwa hiyo na mimi unanifananisha na walevi kama wewe
Walevi gani?
eh? Hivi una akili timamu wewe?
Zimo, akili zimo.
Hivi unajua ile ng'ombe ni ya nani?
Top ya kwangu mimi.
Una uhakika?
Kwani wewe ulikuwepo kipindi?
Ile ng'ombe ni ya Libonge, acha ubwege.
Wewe ukome, ulikuwepo kipindi tunafanya naye? Ulishikilia miguu wewe?
Yaani mimi nishikilie miguu? Mimi nishikilie miguu wewe?
Ulishikilia miguu yaani una uhakika gani?
Mimi nishikilie miguu wewe? Sinakuuliza wewe.
Una uhakika gani mimi ni hapa?
Tulia, tulia.
Ah, unajua nikwambie ukweli.
Ha?
Tusubiri nini kwanza bongo?
Ha?
Mimi siachi.
Tulia wewe.
Yaani usinifinye sana, lakini mbele wewe mtukufu nilikupa nitaka kwa. Unaona?
Ha?
Usikia.
Tulia. Tulia.
Ah, yangu siguze, umesikia? Mtoto mzuri kazi mtoto baba amke. Sasa unani mama mama mama. Enda niachie. Niachie, sikia dada yako mimba ile ni ya nani? Itakuwa ni itakuwa ni yako.
sababu sina kitu, naishi kwenu mimi, umenishusha thamani, utata shilingi mwezi sina, yote ya zamani ya zamani umeyasahau. Chumba cha kishetani Chumba cha kishetani, nimezama kwenye chumba cha kishetani, ndani ya chumba cha kishetani.
Dada kwema?
Kwema kaka zangu.
Dada samani, habari zenu?
Salama kwema.
Ah, kwema kidogo.
Naonekana wageni hapa kijijini.
Haujakosea, sisi ni wageni, tumetokea town. Ila kuna jamaa yetu tulikuwa tunamuulizia anaitwa Majani.
Majani?
Yeah. Alafu mbona kama vile nyuso zenu haziko sawa hivi?
Ni kweli kakaangu. Tuna msiba hapa kijijini. Na hivi unavyotuona tunaelekea msibani.
Ah. Sasa poleni sana, poleni sana, poleni sana.
Tushapoa.
Ni kwema lakini?
Ah, ni kwema.
Ningependeza kama tungeongozana maana sisi tunaelekea msibani. Pengine naweza mkampata huyo ndugu yenu mnayomtafuta hapo msibani.
Basi tunashukuru. Au unaonaje Tafuna?
Ni kweli maana msiba unakusanya watu wengi.
Sawa sawa.
Utakuwa na uwezekano wa kumpata.
Sawa sawa. Basi tunaweza tukaongozana basi tukaelekea hapo.
Kama hamtajali tunaweza tukaongozana.
Basi sawa. Twendeni sasa.
Nimetulizana ndege kwa kiota.
Sasa wewe mchele, nimekwambia hivi uache pombe. Pombe ni mbaya.
Achana nayo. Nimetulizana ndege kwa kiota.
Uache pombe, pombe ni mbaya. Mama alichemaga kwamba uache pombe.
Sikiliza, unajua nini? Wewe ni mwanangu wa utoto. Mambo ya wauni achana nayo.
Mimi sijapenda. Mimi sijapenda. Unakunywa pombe.
Unataka kusemaje?
Mama alisema kwamba uache pombe.
Pombe ni burudani, mdogo wangu. Unajua wewe ni rafiki wangu wa damu. Kwa hiyo mimi nakushauri pombe.
Mimi sijapenda.
Unajua kwenye maisha kuna matatizo haya mawili, kati ya pombe na nini kingine. Wewe twende.
Pombe ni mbaya. Mama kiona umekunywa pombe anaanza kunichapa. Ona nishauri ninywe pombe, alafu pombe ni mbaya.
Hii ni burudani. Mimi kipindi naanza nilikuwa na miaka mitatu, ni mitatu, 10 na hizi na 2. Sasa ikawa burudani, alafu nikupe siri sasa, sawa? Yule dada
Zangu. Tokea tufika hapa msibani, nimeshamuona yule malaya wa marehemu.
Yupi tena huyo?
Wewe naye. Au yule mwanamke alikuwa akizalilisha mume wake hapa kijijini?
Ah, Neema yule. Huyo huyo. Kwa kweli toka nifike hapo mwenyewe sijamuona.
Ila sio bure, kutakuwa kuna kitu.
Kweli. Kwani hajafika? Na wakati alikuwa anatamba na kuambia acha kabisa mpaka anamtukana mume wake.
Na amefanya mume wake kukimbia hapa kijijini na kuondoka akaenda mjini.
Na alikuwa anatikisa hapa kijijini, sawa. Tunashangaa mpaka muda tumuone.
Tuachane nayo. Labda kuna sababu zilizomfanya akaacha kufika hapa msibani.
Tupate ya kwetu yaliyotuleta.
Kwa hiyo tufuate kilichotuleta hapa.
Labda muda bado.
Muda bado kufika hadi sasa hivi tunataka kuzika, muda bado.
Muda bado saizi.
Hapana, sio kweli.
Habari zenu? Poleni na msiba.
Shoga zangu, huyu naye kafuata nini hapa msibani? Ni kama nilivyowaambia hapo mwanzo, huyu atakuwa ni mpelelezi. Kuna kitu amekijia hapa msibani, lakini mlinibishia tu. Unaona sasa hivi zile pesa zake zinaenda kumgharimu.
Ni kweli dadangu, nimeweza kuamini kabisa. Umeona? Unaona? Toka ametupatia hela siku ile. Msiba umetokea. Leo ndo kaja tena.
Hizi pesa zitatupa shida mbeleni. Ni kweli, hata anatakiwa tuwe makini na hata familia zetu tuziweke kuwa makini zaidi, maana huyu mtu anaonekana ni hatari, sio mtu wa kawaida.
Ni kweli kabisa. Mpaka na yaani nilivyomuona tu yani mpaka nikakosa amani.
Tuachane nayo, maana hapa tupo msibani, watu wasije kutusikia tena wakamfikishia.
Kweli tuache tu. Mama mjambo. Poleni na matatizo hayo.
Jamani, wanakijiji wa hapa, penda kwa sababu nilifika kwa kujitambulisha, lakini nina imani wote mmefika hapa kwenye msiba huu. Kwa kila mmoja aliyoko hapa anatambua ujio wake hapa. Kwa hiyo ningeomba kitu kimoja kwamba kama kuna mzee wa Nzengo ama kijana wa hapa, ningemuomba apokee hiki chochote ambacho ninaamini ninakitoa mimi kwa ajili ya kuendesha msiba huu. Niombe tu anyanyuke kwa sababu ya kukipokea hiki ambacho mimi ninaamini hivi kitakuwa kimeandaliwa kwa sababu ya hili swala ambalo ni la msiba linatugusa wote. Ninaomba awe kijana ama mzee wa Nzengo anyanyuke kwa ajili ya kupokea hiki kilichoandaliwa. Basi unaweza ukakiwakilisha hiki ninachokukabidhi, kiwakilishe kwa ajili ya matumizi ya hapa yote. Kitachopelea tuhusishane, kwa sababu na mimi nipo hapa hapa msibani. Kwa chochote kile tujuzane ili maisha mengine yaendelee. Sawa? Sijui umenielewa?
Ndio, asante sana.
Haya.
Kibunda hicho.
Kibunda.
Tunakigawana na Eliki.
Nakigawana na nani? Na ili kigani? Hiki kibunda nimepewa cha msibani, kwa mimi naenda.
Tunaishi nacho wewe wote.
Naishi nacho na nani?
Na Eliki.
Nimepewa ngapi? Si mimi?
Wewe tumekuja ngapi?
Mimi hayo sijui, ninachojua ni hela.
Kaona tusaliti.
Sijawasaliti tena, nimechukua hela.
Ngoja nimwambie. Nenda kumwambia Eliki.
Kamwambie.
Ngoja dogo nini chukua hizo hela utaona kukuta.
Mimi naishia.
Wakaka.
Wadogo vipi lailai sana.
Dogo kapewa mpunga.
Vipi? Mpunga?
Alafu anatusaliti.
Dogo nani aliochukua mpunga?
Dogo Vesta amechukua mpunga hapo anatusaliti, anasema
Anachukuaje mpunga kwa idhini ya nani kwanza yani?
amepewa pale.
Amepewa na nani?
Kuna jamaa fulani amempatia pesa. Alafu anasema anatusaliti kwa kuwa si tulimlazimisha kuja huko.
Sikia nikupe maelekezo, huyo dogo atatua mpunga, yani kilo safi, yani mali safi na salama.
Oa.
Wadogo. Usikie umepewa kibunda, hebu njoo, kilo safi tu wadogo. Kia dogo. Kibunda tu.
Wadogo kibunda pale.
Kwani kibunda cheni babu?
Wasikia?
Kibunda pale.
Wasikia dogo sawa? Acha kuleta vile pale. Oa. Sikia wewe dogo. Watulia dogo. Oa nini? Oa nini? Oa sikia. Oa sikia wewe. Oa nini? Sikia. Oa tulia wewe. Oa.
Oa, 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 oa.
Oa sikia.
Hebu tulieni.
Oa tulia nini?
Tulieni.
Oa tulia tulia.
Tulieni, tulieni. Tulieni, tulieni.
Tulia kabisa oa tulia.
Tulieni.
Nini?
Hebu tulia, tulia.
Tulia wewe oa.
Tulieni.
Wame mzingua dogo.
Nini nini?
Tulia. Hebu tulieni.
Wasikiliza basi wa mshamchebe.
Oa vipi wewe mchumba vipi?
Tulia. Hebu tulieni.
Unaweza kutuleta wasikia wewe.
Tulieni. Tulieni. Hebu tulia.
Oa sikia wewe brother.
Tulieni.
Odo hebu njoo hapa, njoo kwanza hapa.
Tulieni taratibu.
Njoo hapa.
Huu ni msiba.
Mbona mzingua dogo?
Sikilizeni kwanza.
Huu ni msiba.
Nini?
Sawa? Huu ni msiba.
Sikilizeni.
Sawa? Mnanielewa lakini? Huu ni msiba huu.
Ndio jeshi kwa kwamba mzingua dogo
Wasikia wewe dogo,
Mnanielewa lakini?
mwache, umeelewa?
tulia wewe.
Tulieni basi niwaeleweshe.
Oa.
Umeelewa?
Ndio kuna kumaindi baba.
Tulia basi.
Una mind?
Nini?
Una mind?
Eh.
Huu ni msiba.
Unaniweza?
Hebu tulieni. Hebu tulieni basi.
Oa nini?
Unaniweza?
Huu ni msiba.
Oa dogo chumba tu.
Hebu tulia.
Dogo.
Yaani kwa kweli tunakuelekeza.
Tulieni. Huu ni msiba.
Dogo.
Tulia, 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 huu ni msiba.
Pia
Usiniguse basi usinipandishe midadi blaza.
Tulia, huu ni msiba. Huu ni msiba. Tulia, tulieni, tulieni.
Atamzenguaje huyu dogo mwanangu?
Mnajua nani aliyetoa pesa?
sisi hatutaki kuelewa brother.
Oh, Mr. Uchebe, sikiliza.
I say,
Huyu dogo amemzingua, sawa?
Ndio.
Sasa ndo nilikuwa namuelekeza na mzibuaje dogo huyu.
Sasa unachomuelekeza ni nini omboi?
Sasa
Oh, usiniletee sasa
Sikia babu.
tambueni wote ni msiba.
mjinga wewe.
Hebu fanyeni
Oh, ujinga
Jishikilie,
kitu kimoja.
kwanza.
Kaeni basi wote mtulie.
Sikia.
jishikilie.
Oa.
Oh wewe.
Oe.
Wote
Yaani wewe babu ni
Au unasemaje? Au unasemaje?
nitawasambaza sasa hivi. Tulieni, hebu tulieni.
Oh, Uchebe, hebu sikia.
Tulia sasa. Tulieni.
Mimi naruka na wewe hata hapa kwenye msiba wewe.
Tawasambaza sasa hivi. Sasa hivi.
Oa blaza, jisimamie kukwambia unatusimamia.
Wewe brother, ukafanya kitu
Sasa hivi.
Oa blaza,
chochote.
Mnanikatalia?
Acha kudanganya brother.
Blaza wewe. Oh, hebu nisambaza wewe.
Acha kudanganya.
Sikupenda, sikupanga kuwa mimi hivi leo. Sikupenda, sikupanga kuwa mimi hivi leo. Unanipa maswali kila siku, ai mimi unanipa mitego maumivu, ai mimi unafanya dharani, haujifichi, unanikomoa, unanikomoa. Ni kweli sifai, basi hatajali upendo wangu.